Unajua nikwambie kitu Rebeka, kwa jinsi ulivyonipa vitu vitamu leo, sitamani kabisa hii shughuli ishie hapa. Yaani natamani tuendelee na kuendelea na kuendelea. Wewe mtoto fundi sana.
Usijali, kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa. Kwa hiyo wewe tu utaamua kama nakupa short time au la. Hata hivyo mimi ni mtu wa vitu vitamu. Okay? Na vitamu pita tu hela. Mimi ni mtu wa pesa na nitakuonyesha mengine, yani mbwembwe nyingi zaidi ya leo.
Rebeka, unajua unapozungumzia swala la pesa kwangu unachekesha sana. Hivi unajua mimi ni tajiri eh? Yaani kumbuka kwamba hapo uko na tajiri, sio tu mtu ili mradi mtu. Alafu mimi sinaga masiara kabisa kwenye mambo kama haya. Wananitaga kimwaga mimi. Sasa kwa mtoto mzuri kama wewe, wewe Rebeka, utaenjoy sana.
Ay, nakuelewa bosi wangu. Nadhani wakati mwingine watu wanakurusha, mimi pia kuja nimejipanga. Okay. Dadangu yuko wapi?
Sijui.
Hivi unakumbuka jana nilipokuwa naondoka nilikwambia kuwa umwangalie hadi pale nitakaporudi. Sasa kwani unafanya hivyo eh? Kumbuka yule si dadangu mimi tu, ni dada yako pia. Eh? Usimchukulie kama vile mtu baki jamani. Mbona unafanya hivyo lakini?
Kwa hiyo niache kufanya vitu vyangu vya maana kwa ajili ya kumwangalia yeye, si ndivyo? Unanilipa? Nakuuliza, unanilipa? Yaani inamaanisha kila anapoenda basi mimi nyuma yake. Hmm?
Usifanye hivyo, sio nzuri hiyo, eh? Yule ni
Wewe koma wewe. Kama ungekuwa una akili, basi ungebaki hapa nyumbani umsubirie, yaani kila anapoenda uwe nyuma yake, anapoenda uwe nyuma yake. Na sio kunicommand mimi eti nibaki hapa kumwangalia. Kwa kipi kwa hapo mbona kama ni command eti? Jiheshimu binti. Wewe. Usiniambie kama unaenda kumtafuta ile chizi. Hmm? Yaani kazi unayofanya ni kupoteza hela tu kwa chizi wako. Yule ana laana ya mama na hawezi kupona maisha yake yote. Kwa hiyo kuliko kupoteza hela, ni bora ungefanya mambo yako ya msingi, au kama hazina kazi, ni bora ungenipa mimi, maki mimi na mambo yangu ya msingi ya kufanya, kuliko kuzipoteza kwa kichaa, kwa sababu hautomponyesha kamwe. Yaani kwa kifupi unajisumbua bure.
Usije ukasubutu tena kumwambia dadangu ana laana. Nakwambia nitakufanya kitu kibaya.
Wewe mpuzi! Yaani unanipiga mimi kisa chizi? Na kweli utalilipia hili. Utalilipia mpuzi. Utalilipia. Utalilipia.
Hamna kuchafuka. Maji hayo, maji yamerejea, maji yamerejea. Kiriku ni mdogo, karudisha maji wewe. Hapa kuoga mwanzo mwisho. Mabata madogo madogo yanaogelea, yanapenda kulia. Kwa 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 kwa. Wewe, wewe. Maji ya bure bure. Wewe. Wayo wayo wayo, maji hayo. Napenda kuoga kuliko kula. Kula mwenyewe, kuoga niachie mimi. Wewe. Ukuti ukuti, wamene wamene, mwenzetu mwenzetu, kagongo kagongo. Yeah! Maji matamu hayo wewe. Wewe mimi ndio mwogeleaji. Wewe. Maji matamu.
Rebeka amesema nisichafuke. Rebeka akasema nisichafuke Rebeka. Nikichafuka atanipiga. Rebeka, mimi sijachafuka. Mimi nilikuwa tu naoga hapa. Lakini hata sijachafuka, mimi msafi. Kocha
Yangu ya bei ya kwenda kazini afu inachafuka. Lakini hata nipige nitamwambia Rebeka usinipige mimi hapa nilikuwa tu naoga hapa. Alafu nimekunulia na pochi hapa, pochi ya bei ya kwenda kazini. Anipigi. Ndio anipigi. Anipigi hapa. Naoga, naoga. Hey! Wewe, njoo uoge, njoo uoge. Oye, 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 oye. Mafuta ya bei, mafuta kutoka nchini Hong Kong, Dubai. Wewe, haya mafuta akija mdogo wangu namwambia nimekununulia mafuta Rebeka. Rebeka karejea. Rebeka umerejea mdogo wangu mzuri. Wewe, mdogo wangu karudi, karudi kaniletea pipi. Rebeka karudi kaniletea pipi. Rebeka bwana. Rebeka bwana usilie. Rebeka bwana. Unalia nini? Mimi sitaki ulie. Futa machozi. Futa bana. Hamna kulia sana mdogo wangu mzuri mzuri. Kwanza nimekununulia mkoba wa bei huu hapa. Mzuri wa bei. Ukienda kazini unaenda unavaa. Utapendeza. Mdogo wangu mrembo huyo. Wewe umependeza Rebeka. Nampenda huyu. Mdogo wangu mwenyewe mzuri mzuri. Karejea. Rebeka bana. Nataka niogelee. Nataka niogelee hapa. Nisubiri pale au tuoge wote? Tuoge. Ana. Ah bwana, mimi nataka nioge kwanza. Ngapi? Tano. Wewe pipi tano. Pipi tano. Pipi tano. Ah, twende, twende tukale pipi. Takula pipi leo. Hey. Wewe Rebeka, mkoba wa bei. Mimi nanunua bei, unatupa mkoba Rebeka. Nitakuchapa wewe. Maana mkoba huu wa bei kwenda kazini usitupe. Sawa? Umesikia? Sasa kaenda kazini unabeba mkoba huu. Nimenunua mbali kutoka huko India, Dubai. Usitupe mkoba. Mimi nitalia. Mimi nitalia kutupa mkoba. Usitupe tena sawa? Watu tukale pipi. Twende. Bye. Nakupenda. Kesho tena. Kesho tena. Wewe, ngoja nikale kwanza pipi. Pipi tano.
Zenu.
Salama. Salama.
Sorry. Namuulizia Rebeka. Vipi, hajaja kazini leo?
Sisi hapa umetuona visiki au? Alafu kwani si wote hapa si malaya? Kwani unashindwa kutununua sisi?
Okay, sawa. Asanteni. Samahani, nimekuita hapa, unajua nataka uniambie. Ni kweli Rebeka ameondoka na mteja kwamba hatorudi tena? Au mnanizingua tu?
Rebeka amepata mteja muda si mrefu kabla hujaja wewe hapa. Alafu pia Rebeka ana kismart sana. Yaani hawezi kukaa hapa muda mrefu bila kupata mteja. Mpaka wenzake wamekuwa wanamchukia kwa bahati yake ya kupata wateja haraka.
Ah, sawa. Basi naomba unielekeze kwao.
Wewe kaka kumbe wa ajabu eh. Yaani mimi nikuelekeze kwao?
Naomba kupajua kwao tafadhali.
Wewe kaka wewe. Yaani inamaanisha pesa zote hizi ni kwa ajili ya tu kuelekeza Rebeka anapokaa. Na kuelekeza. Rebeka anakaa mtaa msikitini pale kwa mzee Asumani. Ukikunja tu kona hivi unakutana na nyumba yao.
Nini? Nini? Nini?
Rebeka, nimekusubiri sana.
Na ulipoona siji, ukaona upatane bei na mwenzangu, si ndio?
Hapana, nilikuwa naulizia tu kama umeingia kazini au la.
Okay. Nilikuwa na mteja short time, ndio maana hujanikuta hapa. Vipi sasa? Tunaenda au? Maana tusicheleweshane muda hapa.
Tunaenda.
Ndio tuondoke sasa.
Tukaambiwa wanawake viumbe dhaifu sana na tuishi nao kwa akili. Pamoja kumpa pesa zote zile na kumwahidi kuwa mimi nitakuwa mteja wake permanent, lakini kadiriki kuniibia. Ila huwezi kunikimbia Rebeka, mimi ndo Frank, nitakupata tu.
Wewe! Mkate, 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 mkate. Kaniletea mdogo wangu Rebeka. Mkate mtamu mdogo wangu Rebeka kaniletea mimi hapa. Nakula mkate wangu mimi. Maana mkate mtamu huo kaniletea mdogo wangu Rebeka, ananipenda. Doli doli, doli Samuela.
Wewe, aliyekupa ruhusa ya kula mkate wangu ni nani? Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuheshimu vitu vya watu. Puzi wewe. Yaani vipango vyangu.
Wapi yule Rebeka?
Hivi wewe una roho chafu sana eh? Kama sio ndugu yetu.
Ulikuwa hujui au?
Una roho mbaya sana wewe. Eh? Yaani unamnyanyasa kama vile sio ndugu yetu. Yaani unamnyanyapaa kama vile ni takataka, si ndio eh? Eh? Huyu ni mtu baki. Yaani nakwambia hivi. Heshimu kuona hii ni damu yetu. Si unanielewa? Kawatese wengine lakini sio hapa nyumbani. Hizo tabia zako kazipeleke kule nje.
Wewe binti koma. Nakwambia ukome, sawa? Mimi sina ndugu kichaa na sijawahi kuwa na ndugu kichaa. Sijui unanielewa? Tena iwe mwanzo na mwisho. Na usije ukajaribu kuja kupita kwenye anga zangu, sawa? Kama kuna mtu kajaribu kugusa vitu vyangu basi nitamfundisha. Tena mwambie iwe mwanzo na mwisho, sio kwenye chakula tu chochote. Nitakuonesha upande wangu wa pili, mpuzi wewe. Mimi sina ndugu kichaa kama huyu. Hivi unanichukuliaje kwanza wewe?
Sasa leo nitakuonyesha. Si unanielewa? Leo lazima nikuonyeshe, lazima uheshimu huyu.
Utanifanya nini? Nakuuliza utanifanya nini? Eh? Utanionyesha nini labda? Mimi nikuoneshe au unanionyeshe? Hebu jaribu tuone.
Nimekuvumilia sana. Hii ni too much. Leo lazima nikuonyeshe.
Rebeka unanyosha kidole. Unakuta unanyosha kidole wewe. Puzi! Unaniangusha! Unaniangusha dadako! Unaniangusha dadako! Mjinga wewe. Ngoja unalala mpuzi.
Dada wewe.
Mrudishe nimekwambia, rudi hapa.
Niache nimfunze adabu.
Wewe Rebeka, acha.
Nimesema ondoka. Siwezi kukurudisha pesa zako. Lazima nimtibie dada yangu. Nimesema ondoka. Dadangu ni lazima apone. Ni lazima apone dadangu, nampenda sana. Rebeka usi.
Pamoja na simu yako, lakini nasikitika kusema kuwa sitovirudisha kwa sababu dadangu ni lazima apone kivyovyote vile na kwa njia yoyote ile. Dadangu lazima atoke katika hii hali aliyopo nayo.
Samahani, unaweza kuniambia dadako amekutwa na nini? Japo kwa ufupi tu.
Hapo mwanzo familia yetu ilikuwa na uwezo mzuri tu wa kuweza kukimu mahitaji yetu. Tulikula, tulisoma na tulilala pazuri. Wazazi wetu walitupenda sana. Kiufupi, familia yetu ilikuwa ni familia yenye upendo sana, lakini furaha yetu ilizimika ghafla kama kibatari kwenye upepo.
Nyamaza usilie Rebeka.
Ilikuwa siku moja baba, mama na Amina walipokuwa wanasafiri, mimi na Dana tuliachwa kwa sababu tulikuwa tujamaliza mitihani. Sasa walipokuwa njiani kurudi, walipata ajali mbaya sana. Baba na mama yetu walifariki hapo hapo, lakini dada Amina ndiye akapatwa na hali kama hii unayomuona nayo. Baada ya ajali, Amina aliteseka muda mrefu sana hospitali bila kupata ufadhali, jambo lililotumia pesa nyingi sana katika matibabu yake. Na pesa zilivyoisha, ndugu walianza kuuza mali za wazazi wetu ili kumudu gharama za hospitali. Hatimaye dadangu alizinduka, lakini alipatwa na hali moja mbaya zaidi. Daktari alisema amepata damage kwenye fuvu la kichwa, hivyo anahitajika kufanya operation kubwa ili kurudi katika hali yake ya kawaida. Tumehangaika hospitali nyingi sana, lakini kila tunapoenda tunaambiwa hivyo hivyo. Hatimaye pesa zetu zikaisha, na dada yangu hali yake ilikuwa inabadilika siku hadi siku na kuzidi kuchanganyikiwa. Ndugu walituchoka na wakatufukuza, wakatutelekeza, na hakuna aliyetaka kutupatia msaada. Nikaamua kwa vyovyote vile na hali yoyote ile, lazima nifanye chochote ili kumrudisha dadangu katika hali ya kawaida.
Pole sana. Pole sana Rebeka. Kweli nimeamini usimhukumu mtu kwa kile anachokifanya kabla hujajua nini kinamfanya mpaka amefanya hivi. Ila nikuahidi nitakusaidia. Kuanzia leo tatizo lako ni la kwangu, na nitakuhakikishia kuwa dada yako atapona, kwa sababu baba yangu ni daktari bingwa masuala haya. Hivyo basi nakuahidi lazima atakusaidia, kwa sababu nishashuhudia watu wengi sana akiwasaidia. Ni mabinti wachache sana wenye moyo kama wako. Nakupenda Rebeka.
Mdogo wangu Rebeka. Wewe mwizi, mwizi.
Wewe mwizi wewe. Mwizi. Wewe umekuja kweli wewe. Nataka mume mdogo wangu wewe.